Akiwa na mapambano 10 ya kiushindani tangu kuanza kwa karia yake, bondia Sarah Alex amejisimika kwenye nafasi ya kwanza nchini Tanzania kwa uzani wa Super Bantam baada ya kupigana mapambano 10 akishinda mara 7, kupoteza mara 2 na kutoa sare mchezo mmoja. Baada ya kupigana mapambano magumu mfululizo dhidi ya mabondia hatari nchini kama Stumai Muki, Jessica Mfinanga ambayo alishinda na ule aliyopoteza dhidi ya Halima Vunjabei. PMTV Tanzania imefunga safari hadi jijini Arusha kufanya mahojiano maalumu na bondia huyu mrembo.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa PMTV kutokea kule makao makuu ya PMTV Tanzania Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Arusha. Tumekuja kuzungumza na moja kati ya bondia wa kike ambaye anaiwakilisha vyema bendera ya Tanzania. Niko na Sarah Alex. Mnaitwa Betha Mswaga, tuna tukazungumze naye mengi kuhusiana na boxing, lakini pia nje ya maisha ya boxing, Sarah ni nani, anafanya vitu gani, lakini pia kupitia boxing ni vitu gani ambavyo ameviachieve kutokana na hiyo kazi ambayo yeye ameichagua. Nyuma ya kamera ni Petro Mzigu. Mambo vipi?
Poa, mambo Betha.
Uko vizuri?
Niko poa.
Nafurahi kukuona.
Mimi pia sijaamini kama umekuja.
Hatimaye tumefika.
Ya, karibuni sana.
Bwana, nimeona wakati unafanya fanya mazoezi. Bwana, hii kazi kumbe sio rahisi.
Ni kwamba ni kuamua. Hakuna kitu rahisi.
Kuamua. Okay, maana yake ni uthubutu.
Yeah. Thubutu wa kufanya jambo ambalo unalitaka, unalitamani ili kuweza kufika. Yeah.
Umezungumzia unafanya jambo ambalo unalitamani, unatamani kufikia malengo yako. Nataka kufahamu background ya Sarah Alex ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye boxing, lakini pia kitu gani kilikuvutia mpaka ukaamua kuingia mazima huu?
Cha kwanza mimi nilikuwa napenda sana ubishani ule, nifanye kitu gani ili niwe mbishane. Kipindi nafanya football, nikawa uwanjani, nikaona mambo ya boxing, nikawaomba, nikawaambia kwa nini mchezo huu wote ni wanaume? Wakasema wanawake wanaogopa. Nikasema let me try, nikajaribu. Mpaka sasa hivi nikawa naupenda hivyo hivyo mpaka sasa hivi.
Mpaka umekuwa mzoefu.
Yeah, so mzoefu tu, professional.
Professional.
Yeah.
Sarah, kwenye huku kujifunza kwako mpaka sasa hivi tunavyozungumzia, Sarah ni professional. Ukiingia mitandaoni tunamtambua kama professional boxing. Changamoto gani huwa unakutana nazo huku kwenye kujifunza?
Changamoto ipo kwenye kukitafuta kile kitu au kufika malengo. Yaani boxing inahitaji vitu vingi ili uwe bondia kamilifu. Boxing inahitaji muda zaidi, boxing inahitaji nguvu zote. Yaani yeah, hiyo ndio changamoto, muda na pia kukikuza kile kitu ambaye ninacho mimi ambaye ndio boxing.
Boxing yenyewe.
Ndio changamoto ipo, afu ukitegemea mimi ni mtoto wa kike, kupata watu ambao wako kupush au kukushika sehemu fulani kwenda sehemu fulani, hiyo ndio changamoto kubwa sana kwa wanawake Tanzania.
Okay, kwenye kufanya kwako mazoezi sasa, nataka kufahamu ni vyakula huwa unazingatia mpaka kuweza kumaintain kwanza huu mwili, lakini pia kuendana na kasi yenyewe ya mazoezi.
Cha kwanza ni mazoezi, afu cha pili ni chakula. Bila chakula mwili hauwezi kuimprove.
Maanake kuna baadhi ya vyakula hutakiwi kuvigusa kabisa.
Yes. Yeah, kuna vyakula vitu ambavyo vinakufanya unakuwa na mafuta, vinakufanya yani haviingizi energy. Yeah.
Sawa sawa. Hapo kwenye mabondia, wewe umeanza boxing lakini kuna baadhi ya watu umewakuta. Ni bondia gani wa kike na wa kiume ambaye wewe pengine una appreciate, unamkubali, lakini pia unamtazama kama kioo?
Cha kwanza kipindi mimi nakuwa naanza boxing kama utani, kuna bondia mmoja alikuwa anaitwa Zulfa Macho, alikuwa jeshini enzi hizo, alikuwa yeye ndo kinara hapa Tanzania. Kwa hiyo ndo mtu ambaye nilikuwa namfuatilia, nilikuwa napenda, na ukimwangalia movement zake ni kama zangu, lakini hiyo pia ilinifanya mafanikio yake pia aliyopata ikanifanya mimi niendelee kupenda mchezo wa boxing.
Maanake alikuongezea chachu.
Yeah, chachu ya kusema oh okay, I can do it better than her, you know, yeah.
Kwa upande wa wanaume,
Upande wa wanaume kuna Ibra Class, alafu kuna sema wengi mabondia wengi siwajui majina. Yeah.
Ibra Class, yeah, kina Mwakinyo ni watu ambao wanasema okay, anaenda nje anafanya vizuri. Ibra Class ametoka chini kabisa kwenye familia ya chini, lakini akikuhadisia yeye amesha kunihadisia story yake ilikuwaje mpaka akafika hatua hiyo. Kwa inanipush mimi kufanya okay, maybe one day nitakuwa kama yeye au zaidi ya yeye.
Na wewe pengine malengo yako ni nini hasa huku kwenye boxing? Matamanio yako hasa ni kufika wapi?
Cha kwanza kabla sisema matamanio, ningetamani labda ingetokea mtu akasema okay, ngoja niwekeze kwa mtu fulani, anaweza akafika zaidi. Mimi natamani mtu mmoja aekeze.
Kwa Sarah.
Kwa sababu nina nia, yes, aekeze kwangu. Mimi ni bondia, okay, pale kuna bondia, ngoja niwekeze kitu ili niweze kufika. Boxing bila mtu kuwekezwa hawezi kufika sehemu yoyote. Yeah.
Kwa maana yake hapa sasa unakaribisha wawekezaji, kwa sababu ili ufikie ndoto lazima nyuma kuwe kuna kundi la watu ambao pengine wanakushika mkono. Sasa wewe binafsi sasa hii kwenye hiyo fursa, unajua kila mtu na namna ambavyo anaangalia kwa mimi nikiwekeza pale kwa Sarah kitu gani nitapata, au Sarah mwenyewe malengo yake ni nini ambako atakapofika na mimi pia nitanufaika.
Cha kwanza ni kuendeleza kile nilichonacho mimi ambacho ninawaonyesha Watanzania. Ili niweze kukiendeleza zaidi, lazima nipate mwekezaji. Mwekezaji atanufaika wapi? Ni pale anaponipeleka mimi juu na yeye kuendelea kushawishi watu wengine na wengine. Nadhani ataingiza kitu. So huwezi kumpaisha mtu juu ukose kitu. Yeah.
Unapozungumzia neno wawekezaji, unajua mtu anaweza akasema labda niwekeze kwa Sarah labda kwenye labda gym wanaofanya mazoezi niwe nalipia, vitu vya kuwekeza ni vingi sana. We binafsi kitu gani hasa unakitamani sana? Pengine unahisi kuna namna moja mimi kipato changu hapa kinanifelisha, lakini nikipata sehemu nadhani nitakuwa bora zaidi.
Cha kwanza mimi ni mtoto wa kike, nahitaji nguvu kazi. Nguvu kazi ni ipi? Naweza kaa na watu muhimu ambao wananisimamia mimi, aidha nikiwa gym au maisha yangu ya kawaida, mzunguko wangu yote. Na pia kwenye boxing ni kuwa na management ambayo mimi inanimiliki mimi. Okay, Sarah natoka hapa, wanajua naenda hivi, naenda hivi, vitu vyangu vinakuwa vinaenda bora. So hivyo, yeah.
Kwa Sarah sasa hivi hauko kwenye management yoyote.
Hapana, sina management yoyote. No.
Hapo sasa wawekezaji mnakaribishwa.
Yes, nawakaribisha sana. Yaani nina nia kweli ya kufanya vizuri. Natamani nifanye vizuri, lakini uwezo wangu mimi siwezi kuwa mwenyewe. Siwezi kuwa shina mwenyewe, lazima niwe na matawi ambayo yanasababisha mimi kuitwa Sarah Alex. Yeah.
Sarah, wawekezaji wamekupata vizuri. Sarah, kuna pambano moja uliishinda ukampiga Jessica Mfinanga, lakini pia Stumai Muki. Nataka kufahamu ile ulikuwa kwenye situation gani mara baada ya kuwapiga hao wote wawili na kuwa bondia namba 1 Tanzania?
Cha kwanza ni mimi mwenyewe maandalizi yangu yalikuwa mazuri na pia ile mwamko wangu mimi. Cha kwanza ni mimi mwenyewe kujitoa. Kuna mtu nikimhadisia ile fighting situation niliyopitia huku nyuma kwenye kazi zangu nini, kwa sababu ya mtoto wa kike na mambo mengi mazoezini, ilikuwa na changamoto nyingi sana, lakini namshukuru Mungu, watu walikuwa wananisimamia kwa wakati huo, walinifanya vizuri mpaka nikaenda kushinda, na pia ilinifanya mimi nikaendelea kujiamini zaidi. Ndio maana mapambano mengine nikaendelea kufanya zaidi. Yeah.
Pongezi zilikuwaje siku hiyo mara baada ya mpambano kutamatika?
Zilikuwa nzuri na pia nadhani nilionekana tofauti daraja nyingine, unakutana na mtu appreciate you like, unakuwa tofauti, kioo kinabadilika. Kikiwa kidogo kina
Nazidi kutanua wigo unazidi kuwa mkubwa.
Yeah.
Sarah, ni juzi tu hapa ulitoka kupoteza pambano dhidi ya Halima Vunjabei. Kwanza uliipokeaje yale matokeo?
Kwa haraka haraka lazima mtu uumie cha kwanza. Kwa nini nimepoteza? Nikaanza kujiuliza. Wale watu walikuwa wananizunguka walikuwa wana mategemeo makubwa sana Tanzania. Ile fight mimi ningeshinda sasa hivi ingekuwa tofauti sana. Taswira za watu ingekuwa tofauti sana. Lakini yote kwa yote, ile ni mchezo, kuna matokeo matatu, kuna kupoteza, kuna draw na kuna kupigwa kabisa knockout. Kwa namshukuru Mungu kwanza.
Pole sana, naona imekugusa.
Ya, lazima sitaisahau. Ya, yote kwa sababu ni kitu ambayo nilikuwa nimewekeza na ilikuwa ni target.
Kwa nini hutaisahau?
Unajua kuna kitu na kitarget, hapa nikifanya hivi kuna kitu fulani kitatokea mbeleni. Yeah.
Na pengine unatamani rematch kwenye hilo pambano?
Kwa sasa hivi natamani, lakini nikiwa ndani ya uongozi mzuri. Uongozi mzuri ili kuweza kunitengeneza niwe bora. Mimi ni bora lakini bado sijatengenezwa nikawa bora.
Kuna vitu unahisi bado havijakamilika ili uwe Sarah sasa ambaye unajitamani mwenyewe kujiona.
Yeah, bado kuna vitu havijakamilika.
Sawa sawa. Sasa nje ya hii boxing, Sarah unafanya vitu gani? Inaonekana ni chakaramu.
Sarah ni mpambanaji, Sarah na mambo mengi kweli. Cha kwanza ni mwalimu, ni msimamizi wa gym, fitness time.
Ni trainer, anatrain wanawake, anashawishi wanawake kufanya mazoezi. Unajua akikukuta sehemu anasema, "Ah, Sarah she's a boxer." So anatamani afanye mazoezi na wewe, nini atapata. Kwa hiyo nashukuru Mungu watu naosimamia wanapata matokeo, wana appreciate kazi yangu. Kwa hiyo boxing pia imenifanya mimi kwa watu kuni appreciate, kuniamini, kunipa mwili. Mtu kukupa mwili wake kuutengeneza it's not easy.
Anakuamini sana.
Yeah, sana mimi naamini sana. Kwa hiyo Sarah pia ni mtu wa skin care hizi like fashion, yeah, na biashara ndogo ndogo.
Wanasemaje watu wa boxing kwenye fashion bado wako nyuma sana na wacheza mpira hasa wa kike. Ni kweli?
Fashion kwenye sasa kwenye michezo hii ambayo inakufanya unakuwa mwili labda wa kiume, like you look like strong, inakufanya unabadilika baadhi ya vitu, lakini ni wewe ukiamua, sio kwamba mchezo unakubadilisha, ni wewe ukiamua. Yes.
Sawa sawa. Tutegemee nini sasa kwa Sarah, ule ujio wako, vitu gani ambavyo tutegemee kuviona kwa Sarah?
Mpaka sasa hivi kuanzia miezi inayokuja nadhani wakishaona hii interview watu wengi watakuja. Kwa hiyo kwanza niwashukuru nyinyi mmekuja. Watu wengi watatokeza na nadhani nitapata usimamizi hivi karibuni. Nitapata usimamizi, nitarudi, nitakuwa international, nitakuwa na yani bondia bora kuliko wale watu walikuwa wanatarajia kusikia kwa Sarah ni kwamba mimi nakuja nikiwa mpya. Yes.
Na wewe pengine una ndoto ya kuja kupata pambano labda la nje kimataifa?
Mapambano yanakuja, lakini sasa inanikuta nikiwa nje ya usimamizi. Mimi siwezi kuchukua kitu, lazima kuwa kuna uelewa, watu ambao wananizunguka wanauelewa. Fight inakuja, mimi naikubali, lakini maandalizi yake yanakuwaje? Kwa hiyo inakuwa saa zingine tuna cancel fight. Sio kwamba sipati fight za nje. Fight zinakuja, lakini naangalia kwanza mimi na future. Siwezi kwenda tu ku make money afu sina future yoyote. No.
Nakumbuka wakati kuna walianzisha haya mashindano ya boxing PMBet Ngumi Kitaa, ulikuwa ni mmoja wa mwanafamilia wa PMBet. Sasa na hii PMTV leo tumekuja hapa kupitia ile PMBet Ngumi Kitaa, lakini sasa hivi taasisi inajitegemea kama PMBet. Unatamani kitu gani pengine PMBet wakuangalie kutoka kwako, kwa sababu ni fursa pia?
Niseme tu kwanza PMBet ni washukuru sana, ni watu ambao waliniona siku ya kwanza kwenye ngumi kitaa wakasema huyu ni bondia, ndio maana mpaka leo wamefika Arusha kwenye shughuli zao, wakasema sio mbaya tumpitie Sarah Alex, bondia namba 1 Tanzania kwa ubora na kila kitu. Niseme tu PMTV, kama itatokea chance yoyote nikawa mmojawapo wa PMTV au grupu lao wakaniweka nikawa bondia wao, itakuwa nzuri sana, utakuwa umenisaidia sana.
Tukuweke kama kioo pale kwenye PMBet.
Yes, kioo, nitakuwa kioo cha PMBet.
Mimi nadhani hapa wawekezaji wamekusikia, kina Billy, kina Mr. Meshak Morris wamekusikia vizuri, na pengine unatamani hata siku moja ukutane nao, pengine mzungumze kiundani zaidi,
Kutokana na kuna uongo.
hususan katika kunyanyua kipaji chako.
Natamani sana nikutana nao na pia niwaambie kila kitu ambaye natamani mimi. Mimi ni mtoto wa kike, lakini yani mtu akiniangalia nje anaona mtoto wa kike, lakini kilichoko ndani ni zaidi ya mtoto wa kike.
Umebeba vingi,
Yani kweli, yani hata sijui nisemaje. Natamani hata angekuwepo hapa Brother Bill anaelewa, nimeshamueleza zaidi ya mara mbili anaelewa, lakini nadhani liko chini ya uongozi, litafanyiwa kazi.
fanyiwa kazi.
Yes.
Mahitaji madogo madogo, pengine mtu labda anatamani tu kujitolea. Kwa sasa mimi labda naweza nikatoa hiki kwa Sarah, nikalipa hiki, ukituwekea tu. Je, vitu hivi vinaenda mbali, serikali inatazama, lakini pia kuna wadau ambao wanapenda sana hii michezo. Kwa hiyo mtu anaweza kaguswa tu, labda mimi nitafanya hiki kwa Sarah.
Mimi labda ni usimamizi, kupata usimamizi mzuri.
Hiyo ndio kiu kubwa.
Nikiwa na usimamizi mzuri kila kitu nitapata.
Kila kitu kina flow kwa wakati wake.
Usimamizi. Yes, mtu anasema labda mimi naweza kummanage Sarah, akae sehemu moja tu afanye tu mazoezi, everything I can do, I'm ready.
Uko tayari?
Yes.
Maana Sarah yuko vizuri.
Ndio kabisa. Kwa hiyo niko serious. I'm very serious. Tunataka kuinua ngumi ya Tanzania, tuwe tofauti, wasituone tu kama wahuni, tunacheza michezo ya kiume, tunataka future. Mnadhani mzazi mwingine akiniona mimi nimefika kiwango fulani, lazima atamruhusu mtoto wake ajaribu afanye mchezo wa boxing. Lakini akiona mimi naumia kila siku napoteza, asema why anapoteza? Kwa sababu ni mtoto wa kike. Ndio majibu ya Tanzania kwamba kwa nini amepoteza, ni mtoto wa kike, labda ana mambo mengi hivyo. Kwa hatutaki kuweka zile fikra za Tanzania kwamba wewe ni mwanamke huwezi kufanya kitu fulani. No, hiyo naikataa. Nataka niwe professional boxer mwanamke ambaye naweza mtu akawa mfano wake.
Na inasemekana watu wa boxing, nyinyi watu wa mazoezi hamtakii sana kuendekeza starehe, ni kweli?
Aya, hiyo hairuhusiwi. Hata kama sio mtu wa mchezo, ukiwa mtu wa mazoezi, Wewe umesema sasa mimi naanza mazoezi. Mwili hauhitaji mambo mengi. Unafanya kazi, unaenda mazoezi, unakula, relax, yani unalala, unasema everything inatakiwa kurelax. So heka heka za kidunia. Yes.
Kwa hiyo wewe huna heka heka.
Hapana, mimi kama hivi mmeniita naenda kazini, gym, nyumbani basi.
Hebu nipe ratiba yako ya siku nzima, huwa inakuwaje unapoamka?
Cha kwanza naamka saa 11 na mimi napenda zoezi la kukimbia sana. Naweza nikakimbia kila siku, lazima nikimbie saa 11 mpaka saa 1. Saa 1 naenda nyumbani najiandaa naenda kazini. Kazini na training watu mpaka saa ngapi? Saa 6 naingia mazoezi yangu mimi tena saa 10 na kipindi mpaka saa 2 usiku, saa 3 unaenda nyumbani, umelala, umeamka hivyo, yani ndio hiyo.
Kwa maana yake ratiba yako inakuwa iko busy sana.
Yes. Na inaeleweka kabisa hapo ukitoka hapo unaenda wapi, unaenda wapi.
Sasa wewe unakimbia kilomita ngapi?
Inategemea na mfano unaweza kukimbia kwa siku kilomita 20. Mimi napenda kukimbia whole day, mfano Jumapili najua siingii kazini, nakimbia 30 na kuendelea.
Hapo kwenye ratiba yako maana yake sijasikia hata kusema hapa nikitoka hapa nakaa na baba mtu.
Hapana, I'm still single.
Uko single, but you are ready to be mingle.
Bado. Hapana, bado future yangu haijakaa.
Bado. Ili mtu aje kwa Sarah atakuwa na vigezo gani?
Bado. Vigezo kwanza angalie mimi ni nini nahitaji. Unajua uangalie future ya mtu, utaweza au hautaweza. Yes.
Lakini jimbo liko wazi.
Hapana, aliko wazi kwa sasa hivi. Niko busy.
Uzuri baba yuko hapa karibu.
Baba yupo. Baba waambie kwamba baba anajua.
Baba njoo kidogo utoe binti yako yeye anasema yeye mtu akija kwake bwana inabidi amuelewe kwanza.
Anapiga sana ngumi.
Piga ngumi.
Anapiga sana ngumi.
Sasa baba wewe hapa ng'ombe zije ngapi?
Eh?
Ng'ombe hapa zije ngapi?
Ah, hapa ng'ombe bwana za kutosha.
Ngapi?
Ili zisije zikarudi. Eti tuchukue ngapi?
Wewe ndio useme.
Ah, tunakubaliana.
Amekupa kijiti wewe.
Tunakubaliana ili akija kupigwa mtu asije kuzidai.
Tena kwa makubaliano, ni makubaliano.
Kubaliana.
Yeah.
Baba una pingamizi.
Mimi sina pingamizi.
Lakini wewe ndo mwalimu ambaye unamfundisha hapa binti.
Ndio.
Unaweza vipi kusimamia ukocha wakati huo huo unakuwa baba?
Ni utaratibu tu wa mipango kuiweka kwa sababu boxing inataka nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo kama mimi nimeonyesha nidhamu kwa kumsimamia na yeye anavyoonyesha nidhamu kwa kufanya boxing, basi lazima kile anachokitaka atakipata siku moja.
Unajivunia kitu gani hasa kwa binti yako mpaka sasa hivi tunavyomzungumza Sarah, magazeti yanavyomzungumza Sarah, mitandao ni bondia namba 1 Tanzania? Hichi kitu kwako kama baba, lakini kama mwalimu wa mazoezi wa huyu binti, huwa unajisikiaje?
Najisikia fahari sana, najisikia fahari sana kwa sababu ni bondia mzuri. Nchi nzima wanamtambua kama ni bondia mzuri, ana mashabiki wengi na kila akicheza mashabiki wanazidi kuongezeka. Ni fahari kubwa sana. Na hii yote ni kutokana na nidhamu, kwa sababu bila nidhamu, pasipo nidhamu hakuna mafanikio. Na nidhamu yake inazidi kuongezeka siku hadi siku mpaka ndoto yake siku moja ya kufuata ubingwa wa dunia itakapotimia. Yeah.
Mtoto ametaka wawekezaji wasogee mezani wazungumze kwa maana ya management. Wewe kama baba pia kwenye kile alilozungumza, wewe una lipi la kuongezea hapo?
Mimi sina pingamizi kwa sababu ili asogee mbele lazima kunahitaji nguvu kubwa iongezeke ili afike kwenye malengo. Kwa hiyo wawekezaji wakitokea, watu wa kumshika mkono, kumsogeza pale anapotaka kufika, hakuna shida. Wanakaribishwa.
Sawa, mimi nikushukuru sana baba kwa muda wako.
Asante sana.
Nafikiri mambo yameshafika.
Yeah, asante sana PMTV. Nawakubali sana. Asante.
Shukrani.
Haya.